Karibu mtazamaji, jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Ripoti kwamba takriban wabunge 273 kati ya wabunge 290 waliochaguliwa nchini Kenya huenda wamefuja au kutumia visivyo shilingi bilioni 4 inazidi kupokelewa kwa ghadhabu na Wakenya mbalimbali. Kwa mujibu wa ripoti ya mhasibu mkuu nchini Edward Ouko, fedha hizo zilitoweka katika kipindi cha mwaka mmoja tu baada ya kuchaguliwa, yani mwaka 2013. Mark Namaswa na taarifa kamili.
Ripoti ya mhasibu mkuu wa serikali Edward Ouko imekisia kuwa shilingi bilioni 3.85 zilitoweka kupitia mfuko wa CDF wabunge wa sasa walipohudumu mwaka wao wa kwanza 2013. Karibu maeneo yote nchini yakinaswa na kurunzi hili la matumizi mabaya ya mali ya umma. Kaunti ya Nairobi, eneo bunge la Dagoretti North chini ya mbunge Simba Arati, milioni 74.8 zilitoweka mwaka 2013 pekee. Starehe, Embakasi North na Kamukunji zikifuata nyayo hizo. Ukanda wa Rift Valley uliongozwa na eneo bunge la Kapenguria chini ya Samuel Moroto, milioni 63.8 zikitoweka, Samburu North na Subukia zikifuata. Eneo la Mlima Kenya halikuachwa nyuma. Gatundu North chini ya Mheshimiwa Francis Kigo likitokomeza milioni 76. Kirinyaga Central na Buuri zikimulikwa kwa matumizi mabovu ya fedha. Ngome ya upinzani ya Nyanza na Magharibi pia, hamu ya fedha za CDF iliwazidi wajumbe. Mheshimiwa Aduma Owuor wa Nyakach asijue ziliko milioni 69.8 maeneo ya Nyando, Lurambi, Malava na Likuyani yakiorodheshwa. Ukambani na Pwani ya Kenya pia zilishika zamu. Eneo bunge la Mavoko chini ya Patrick Makau likipoteza milioni 33.9. Matungulu, Kangundo, Nyali na Msambweni zikifuata reli hiyo hiyo ya ubadhirifu. Mkondo ulionasa makini ya viongozi wenza.
If you can't clarify the monies you have used and how you have used, then you just need to be removed from the list of being part of those who are going for an election of 2017.
Mimi Oscar Sudi nataka watume auditors kutoka pembe zote la Kenya, na wakipata hata shilingi 10 Oscar Sudi alichukua, siwezi simama na nifungwe.
Kaskazini Mashariki, mbunge Joseph Lomwa wa Isiolo North ameangukiwa na swali kubwa zaidi kueleza milioni 99 ziko wapi. Sawia na fedha za maeneo bunge ya Lafey, Banisa na Garissa mjini kwake kiongozi wa walio wengi Aden Duale. Fedha hizo zilianza kutoweka punde baada ya shilingi bilioni 23 kutolewa kwa mfuko huo. Na baadhi ya mbinu zilizotumika kumeza fedha hizo ni kama wabunge kuajiri jamaa zao, kujilipa fedha za kuhudhuria vikao, mamilioni ya kuwapa wanabodaboda mafunzo na kuwalipa wanakandarasi kwa njia za kushukiwa.
Kenya is full of corruption nowadays. So we need the right people to elect the right people as we are going to the next election.
Ripoti hizi zimetolewa wakati hatima ya CDF ikiwa mikononi mwa mahakama ya rufaa, majaji wakitazamiwa kutoa uamuzi iwapo CDF iondolewe au la Februari 2017. Miongoni mwa maeneo bunge chache yaliyopita mtihani wa mhasibu mkuu ni Sotik, Rarieda na Gem. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Haya, tukiachana na hayo, maelfu ya wananchi wanatarajiwa kuathiriwa kiafya endapo madaktari na wauguzi watagoma jinsi walivyosema hapo kesho, wakitaka serikali kuwalipa nyongeza ya mishahara kulingana na mkataba wa pamoja waliofanya na serikali. Hata hivyo, mwenyekiti wa baraza la magavana kuhusu masuala ya wafanyikazi James Ongwae, ambaye ni gavana wa Kisii, ametangaza mkutano na wadau hapo kesho kutatua swala hilo. Mwanahabari wetu Shadrack Miti anaarifu.
Jumatatu inatarajiwa kwa siku yenye matamauko kwenye maelfu ya wagonjwa katika hospitali za umma kote nchini. Hii ni kufuatia makataa iliyotolewa awali na wakuu wa wauguzi na madaktari nchini.
Kuna CBA ambayo ilikuwa signed all the way in the year 2014. Hiyo ni miaka miwili sasa na haijakubalika na governors katika counties. So hiyo ndio inaleta shida. Na hiyo CBA, the main thing that people are asking for ni kwamba harmonization of salaries.
Hata hivyo, jaji wa mahakama ya kusuluhisha mizozo ya wafanyikazi Nelson Abuodha Ijumaa alitoa agizo la kusitisha kwa muda mgomo huo hadi kesi hiyo itakapoamuliwa mnamo Disemba 13.
Agizo la mahakama hiyo lilitokana na kesi iliyowasilishwa na baraza la magavana waliowashtaki wakuu wa vyama vya wauguzi na madaktari.
Wauguzi wanalipwa mshahara kidogo sana. Kwa sababu ni jambo la kusikitisha kuona ya kwamba muuguzi anapata salary ya kama 16,000. 16,000, niambie Mary, wewe ukiwa mama ama ukiwa mzazi, uko na watoto, uko na nyumba ya kulipa, unahitaji kulipa transport, wacha school fees, kwa sababu hata kwenda hiyo kazi si kila mtu ako na nyumba kazini. So watu wanaishi mbali.
Wauguzi na madaktari wamepuuzilia mbali ripoti na mapendekezo kutoka kwa tume ya SRC kwa misingi kwamba haijaweka utaratibu utakaotumiwa katika kuiratibu mishahara yao kwa mujibu wa vyeo na ujuzi walionao. Shadrack Miti, KTN News.
Kiongozi wa ODM Raila Odinga amewataka viongozi wa makanisa kuhoji wanaopeleka fedha za mchango makanisani walikotoa pesa hizo. Akizungumza huko Kericho, Raila amesema kwamba kuna mfumo ambao watu wakiwemo maafisa wakuu serikalini wanachanga fedha kanisani, lakini haijulikani mbinu walizotumia kupata fedha hizo.
Nasema Wakenya wako justified to complain that the taxes that they are producing, they are contributing to the government, is not being properly utilized. Hapo peke yake kuna tofauti, lakini hapo sisi sote tuko pamoja na kanisa, sawa. Na kanisa vile vile muulize kama mtu amekuja na viponda ya pesa, hiyo pesa ametoa wapi? Maana mshahara yake vile inajulikana ni ngapi.
Na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amemwomba Rais Uhuru Kenyatta kuchukua msimamo mkali dhidi ya ufisadi nchini. Akiandamana na mbunge wa Lugari Ayub Savula, Atwoli amesema kwamba visa vya ufisadi vimekithiri nchini ilhali Rais Uhuru Kenyatta anaonekana kulegeza kamba. Atwoli aliyasema haya katika kanisa Katoliki la Manyonyi Lugari katika hafla ya kuchangisha hela.
Unajua wewe ukiwa kiongozi na watu wanaiba vitu kwa nyumba yako na uongei, watu watasema hata labda wewe ni mwizi pia. Unaona mambo ya hii kitu inaitwa corruption, ufisadi, haujakuwa kwa high level katika Kenya the way it is today. Wengine wanasema hata serikali zilizopita zilikuwa zina, it was not at the highest level as what we are witnessing today. Na msipochunga, whoever will come to lead this country as a president ata inherit, atachukua inji ama ghala ambalo halina chakula ndani.
Walio wengi bungeni ni ODM na Jubilee. Hao ndio waliganga hapo wakaleta hii mswada na wakapitisha. Sisi wachache wa UDF tukapiga kelele, lakini kelele yetu ilikuwa chini.
Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, mwanamke mmoja katika eneo la Kaptuktuk, kaunti ya Uasin Gishu, sasa anaitaka serikali kumchukulia hatua chifu wa eneo la Kaptuktuk Simon Kipkorir kwa madai ya kuitapeli familia hiyo ardhi yao kwa ushirikiano na shemeji wa mwanamke huyo. Hata hivyo, chifu huyo amekanusha madai hayo. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Baada ya kufunga pingu za maisha miaka 23 iliyopita, Elizabeth Chebet Korir aliamini fika wangeishi na mumewe raha mstarehe. Lakini kifo cha mumewe Simon Mosonik kilikatiza ghafla furaha yao.
Tulikuwa tunajiweza, lakini vitu yetu yote iliharibiwa. Mnunuzi alikuja akabomoa nyumba saa 12 asubuhi kama chai iko kwa moto, hata watoto wakapotea tu wakwenda tena shule, kila kitu mpaka hata ID sina.
Kilichofuatia ni madai ya shemeji yake Josephine Korir kwa ushirikiano na chifu wa eneo la Kaptuktuk kudaiwa kuwafilisi jasho lao
Huyo mama ananipigia simu ananiambia ati utanifanyia nini? Utanifanyia nini mimi? Mimi niko na milioni 4, mimi ni Mrs. Sang na mimi ni Mandaka, utanifanyia nini? Wewe ujihurumie na hiyo masikini yako na shilingi 2 yako hiyo yenye uko naye.
kiasi cha kuuza shamba lao ekari 3 pamoja na kaburi la mumewe na watoto wake wawili.
Kwa hiyo shamba na siwezi enda hata kama ni point moja itanitosha. Nikaambia hata msaidie tu kaburi peke yake, tandaze na nijenge nyumba hapo na niishi na watoto wangu. Mnunuzi sasa ndio alikuja akachukua matresi yangu akaenda akachomea hapo kwa kaburi.
Akachoma mattress.
Alichoma, alienda akachomea kwa kaburi ya mzee wangu.
Nilikuwa form 2, ningekuwa nimemaliza form 4. Sasa vile niliacha shule nikaona yani life imekuwa ngumu sana.
Elizabeth ambaye ana watoto 9 Baada ya wawili kufariki kutokana na taabu, anadai walilazimika kuwaombaomba.
Nalala na watoto wetu hapo yote chini. Alafu kijana analala hapo nje na hiyo hema hiyo. So naomba tu serikali huu wanisaidie tu, wanirudishe tu kwa mji wangu, mahali mzee wangu tu alilalishwa.
Na sisi nashangaa kwa mtu ile na choma ni kaburi, si ni sambi? Hiyo ni sambi kabisa. Kwa sisi Kalenjin hawezi kuchoma kukarabia hata bali ya kaburi. Hiyo ni sambi sana.
Chifu wa eneo la Kaptuktuk Simon Kipkorir pamoja na Josephine Sawe wanaodaiwa kumtapeli Elizabeth wamejitenga na madai haya na kudai kwamba walimfidia Elizabeth shilingi 20,000.
Wakaongea naye wakakubaliana, akapewa 20,000 ya kusaidia kuhama. After that sasa anageuka, hajasaidiwa, hajafanyiwa chochote, hata sisi tunashangaa.
Hiki ni moja tu ya visa vinavyoonyesha changamoto ya mirathi mtu anapofariki na kuiachia mengi familia. Elvis Kosgei, KTNLeo Wikendi, katika kijiji cha Kaptuktuk, kaunti ya Uasin Gishu.
Kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Bomet kilishika kasi huku washindani Dr. Joyce Laboso na gavana Isaac Ruto wakiandaa mikutano sambamba ya kisiasa katika kaunti hiyo. Laboso alipigia debe chama cha Jubilee huku Isaac Ruto akiwataka wenyeji kuunga mkono chama chake cha mashinani.
Na ukisoma siasa ya Raila Odinga tangu akuwe mwanasiasa ni ya kupiganisha Kenya kati ya kabila hii na kabila ile, kati ya jamii hii na jamii ile, kati ya kando hii na kando ile. Hata kwa nia njema ya kuweza kupatia Wakenya maji, hata kwa nia njema ya kuweza kusettle IDPs, amekuwa ni mtu ambaye anatafuta kugawonya Wakenya.
Mnajua watu wa Bomet, Deputy President William Ruto na Uhuru Kenyatta ni wao ndio wameunda chama ya Wakenya wote, chama inaitwa Jubilee.
Ya mpira wa magongo ya Strathmore maarufu kama The Gladiators ndio mabingwa wapya wa taji la ligi kuu ya magongo katika upande wa wanaume baada ya kuwabwaga mabingwa utetezi Butali Sugar Warriors mabao 3-0 katika fainali iliyosakatwa ugani City Park hapa jijini Nairobi. Timu ya Orange Telcom nayo ilituzwa ubingwa wa ligi ya kinadada.
Baada ya kusubiri zaidi ya masaa 15 ili kujua mshindi wa ligi ya mpira wa magongo ya humu nchini, hatimaye mechi kati ya mabingwa watetezi Butali Sugar na Strathmore iliendelea hii leo baada ya kukatizwa hapo jana. Huku timu zote zikitoka sare ya bao 1 baada ya kipenga cha mwisho, ilibidi mechi hiyo kuamuliwa kupitia penalti. Butali Warriors walikosa kutia kimiani penalti yoyote, huku wapinzani wao Strathmore wakifunga bao 3 kupitia Derrick Kuloba, Dan Onyango na Francis Kariuki na kutoa ubingwa wa mwaka huu wa ligi ya magongo.
They have more than what we have, but we had a bigger heart than them, I think, in this game. And I think probably we wanted it a lot more than they did.
Oh, game imekuwa poa, though they are a better side than us, but we had to try kwa sababu most of them walikuwa our former players, so we look up to them.
I think we met a very formidable champion, now champion, but we didn't make use of our chances. If we did, we'd have locked down this game a long time ago. But then again, it's an awakening call for our boys.
Timu hiyo chini ya ukufunzi wa Meshack Senge itakuwa sasa inalenga mashindano ya vilabu ya Afrika yatakayoandaliwa mwaka ujao.
We know that there is a tough task ahead for the club champs next year, so we will not start preparing then, we will start preparing now.
Wakati huo huo, wanadada wa Telcom Orange walituzwa ushindi wa taji la ligi kuu ya mpira wa magongo katika upande wa kinadada, huku wanadada wa chuo cha Strathmore wakiridhika na nafasi ya pili. Moses Ademba wa chuo cha Multimedia alituzwa kama mchezaji bora wa mwaka huu katika upande wa wanaume, huku Yvonne Karanja wa chuo cha Strathmore akizoa tuzo la mchezaji bora katika upande wa kinadada.
Na ubabe wa kisiasa waonekana katika kaunti ya Bomet kati ya Jubilee na chama cha mashinani. Na Mtazamaji, karibu katika sehemu ya nususi ya jinsia. Mada ya leo ni moto kabisa mtazamaji. Tumekuwa tukizungumzia swala hili hapa polepole tu, nikaona yenyewe mada ya leo imeshika kabisa. Tunazungumzia kupanga uzazi hasa miongoni mwa wasichana wadogo. Siku hizi wasichana wadogo wanatumia tembe. Kwanza kuna moja inaitwa P2 ambao wanaitumia sana, na baadhi ya wazazi vile vile wanawapeleka watoto wao hospitalini ili wafanyiwe ama wapewe dawa ama mbinu zozote za kupanga uzazi. Wazazi watoto wakiwa hata na miaka 14, 15. Je, hilo swala unalionaje wewe kama mtazamaji? Basi waweza kushiriki kwenye mjadala huu kupitia nambari 22155 kwa kutuma ujumbe mfupi ama kupitia mtandao wa Twitter @KTN News, @KTN Kenya, @KTNLeo na vile vile @Mary Kilobi. Hashtag ni KTNLeo Weekendi. Basi leo kwenye studio ninaye Dr. Diana Ondieki ambaye ni daktari wa watoto na vile vile ni daktari wa afya ya uzazi wa wanawake katika hospitali ya Nairobi na vile vile ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Nairobi. Kidogo nimesikia ukisema hapana.
Hapana. Mimi hapana, mimi ni daktari wa akina mama, sio watoto.
Sisi daktari wa watoto. Haya. Akina mama peke yake.
Hapana.
Haya basi.
Nikiangalia watoto ni wakati wako na shida za uzazi.
Aha.
Ndio.
Basi si wale watoto wadogo sana. Na ndio pana pengine tulisema watoto kwa jumla.
Hapana.
Basi kwa sababu wale wakikuwa na miaka 14 tunasema ni watoto, ama basi tuseme vijana.
No, ukisema watoto mtu atafikiria pediatrician, lakini hapana, mimi ni daktari wa mama.
Naam. Naam. Sawa sawa. Thank you for clarifying. Bikifimbo, karibu sana. Wewe sijui nitakuita nani?
Salama.
Tuambie, ni muda mrefu hujatuambia wewe ni nani?
Mimi ni mshauri, watu wajua Kifimbo ni mshauri wa mahaba na mahusiano na ndoa.
Mshauri wa mahaba. Naam. Na umemsikia mtazamaji, mshauri wa mahaba, mahusiano na ndoa. Iwapo una matatizo basi mimi humuona kwenye mtandao wa Facebook. Unaweza ingia hapo kwenye inbox kwa sababu mambo mengi ya ndoa na mahaba watu hawataki kuyaanika. Unaweza muuliza hapo kwenye Facebook ni Fauzia Bikifimbo, atakusaidia katika njia moja au nyingine.
Fauzia Bikifimbo.
Daktari, karibu sana na shukran kwa kuweza kuitikia wito wetu.
Asante. Asante.
Swala hili zima la matumizi ya ama kutumia mbinu za kupanga uzazi, watu wengi wamesema lina madhara makubwa sana. Baadhi wanasema hata inawapunguzia hamu ya mapenzi. Mbona hakuna family planning, mbinu ambayo ni nzuri sana, na mbona ina madhara mengi ilhali inafaa sana?
So madhara yapo, lakini si kila mtu ambaye anapata hayo madhara.
Naam.
Watu wengi sana, unaweza sema hata 99% hawana shida wakitumia njia za uzazi. So wale ambao wako na shida ndo hao sasa unasikia wakizungumza zaidi, lakini watu wengi wako sawa.
Naam.
Na kama hata Panadol, umeze Panadol lazima pia hiyo iko na side effects. Unajua hata inaweza kukuharibu kwa liver.
Naam.
Yeah? So hata hiyo kwa sababu ni dawa, lazima pia hiyo iko na madhara kidogo.
Naam.
Ndio.
Na mtu atajuaje mbinu inamfaa ili huyu ajue mimi ni watembe, mimi ni wa sindano, coil na kadhalika?
Kitu ambacho tunafanya ukija kwetu kwa hospitali, kwanza tunazungumza na wewe, tunakupima pressure, tunachukua kilo yako, tunauliza kama kuna madhara yoyote, tunataka kujua unataka kukaa kwa muda gani kabla ya kuzaa tena. So tukishakuuliza haya maswali yote, sasa tunajua mbinu gani tunaweza kutumia kwako.
Naam.
Na tukichagua moja na isipofanya kazi, kuna mengine ambayo tunaweza kutumia hiyo ikikosa kufanya.
Naam.
Ndio.
Je, watu wanajitokeza kwa wingi kupanga uzazi?
Watu ni wengi, kama ni wote hatujui, kwa sababu mama kishazaa kishaenda nyumbani hatufuatilii kuona asilimia ngapi wanarudi kwa kuweza kuchukua family planning.
Naam.
Na utapata mama moja anaweza kuzaa hospitali moja akaenda kuchukua mbinu za kupanga uzazi kutoka hospitali nyingine.
Naam.
So hapo siwezi kukuambia kwa haswa wangapi wanafanya.
Naam. Na wanaume?
Wanaume sasa hiyo nitakwambia ni wachache sana.
Naam.
Lakini sana sana kwa sababu tukiongea hapo unaongea juu ya vasectomy.
Naam.
Vasectomy ni njia permanent ya kupanga uzazi. So kumaanisha hiyo familia watakuwa wameshapata watoto wao wametosheka, hawana haja ya kupata watoto wengine. Hapo ndipo sasa tunaweza kuona tunaweza kufanya vasectomy ama tunaweza kufunga tubes kwa mwanamke.
Lakini wanaume wanajitokeza kwa wingi ama hapana?
Na siku hizi wanajitokeza sana, si kama kitambo.
Naam.
Tunaona watu wanakuja.
Naam.
Ndio.
Bikifimbo.
Kilobi, unajua hizi dawa za kupanga Ziko na madhara.
Naam.
Ile faida iko tu nayo ni kuzuia kushika mimba, lakini haitakuzuia kupata ugonjwa. Ndio maana unaona saizi ya vijana wameanza kumeza hizi dawa mapema, hii Postinor 2 wakiwa 18, 14, 16, akifika 20, 24 saizi unaona saizi hata daktari na leo utakubaliana na mimi, kumekuwa na secondary infertility saizi kwa wanawake. Kushika mimba imekuwa shida, na sababu ni kuwa umeanza kutumia vidonge mapema bila kufikiria. Wewe kama mzazi unampeleka mtoto wako apate hizo vidonge kwa sababu gani? Mbona usimshauri umwambie ngono ni ya watu wazima kwa ndoa, si ya watoto? Kwa nini unafanya mchezo wa watu wakubwa na unacheza na maisha yako, alafu baadaye ukiolewa unashindwa kushika mimba? Kwa hivyo watu watahadhari na hizi vidonge. Enda kwa daktari kama yeye Gaina akuelezea, akuulize hii inakufaa ama haikufai. Maana kuna wengine wakimeza pia mwili unazidi ama mwili unakonda sana. Mwanzo hii shindano ya kudungwa ina madhara sana. Kwa hivyo nenda kwa Gaina akuelezee. Sio vile watu wanaenda siku hizi kwa chemist ama kwa counter hapo kwa pharmacy, unauliza dawa, unamwambia ule mtu wa pharmacy nataka kitu ya kunisaidia nisishike mimba. Hii Postinor iko na madhara. Ndio unaona saizi wasichana wamepotea. Kwa nini unaharibu mwili wako na ile mayai yako ulifaa ukae nayo uzae, unaharibu kwa sababu ya kumeza dawa?
Je, Bi Kifimbo, kuna watu ambao wamekuja kwako wakisema kwamba pengine kidogo ndoa zao ama uhusiano umetatizika kutokana na matumizi ya dawa za kupanga uzazi. Je, wewe unawasaidia vipi?
Wengi wameniambia mwili umekuwa baridi. Wengine wamesema lango, kuna mwingine alisema anasikia lango liko akona maji sana. Mwingine anasema amekauka zaidi kama samaki. Kwa hivyo mtu kama watasaidika vipi? Lazima daktari atuelezee hapa, manake mimi si mtaalamu wa mambo madawa.
Naam.
Atuelezee kwa nini watu wengine wanapata hiyo effect. Mwingine anasema anadungwa hiyo sindano ama ameza vidonge, saa zingine akisahau inabidi sijui aelezewe atafanya vipi kama amesahau kwa wiki, inamletea shida.
Naam.
Lakini mimi wanajiuliza, huwezi kuwa unafanya ngono kila siku. Sasa kwa nini udungwe kitu kila siku unameza unameza na wewe si mgonjwa?
Daktari amezungumzia matumizi ya Postinor 2 hasa miongoni mwa vijana. Athari za tembe hizi ni ipi? Na inafaa kutumiwa kwa sababu ni ya emergency. Sasa wakati wa emergency unafaa kuwepo mara ngapi kwa mwaka? Pengine ukitumia mara moja kwa mwaka, mara moja kwa mwezi, ama inafaa itumiwe vipi?
So dawa ya Postinor 2 jinsi inavyofanya kazi ni kusaidia mtu asitoe mayai, lakini kama ameshatoa mayai inachelewesha jinsi hiyo mayai itakavyopatana na sperm tunasema. Lakini ikishapatana na sperm na itengeneze mtoto, huyo mtoto sasa anachelewa kufika wapi? Kwa nyungu. Sawa? Sasa hapo ndo tunapata watu wengi wanapata shida ya ectopic. Na hiyo ndo tutasema ndio shida kubwa ambayo tunaona sasa na hii dawa ya P2.
Naam.
Kitu kingine tunaona inatumika vibaya sana. Unapata mtu anasema hakupanga kufanya ngono, lakini tunaona anafanya mara nyingi kwa mwezi. So mtu kama huyo unapata anameza hiyo P2 mara kadhaa kwa mwezi, lakini hiyo unafaa kumeza mara moja. Kwa sababu ukimeza mara kadhaa inaharibu pattern ya venye mwezi, damu ya mwezi inavyokuja.
Naam.
Ndio.
Sasa unasema anafaa ameze mara moja kwa wakati kama gani?
Mara moja peke yake kwa no, mara moja kwa mwezi, tunasema mara moja kwa cycle yako.
Kipindi kipi?
Kati ya damu moja na damu nyingine uitumie mara moja peke yake.
Sasa mtu akimeza kila mara moja kila mwezi si mbaya?
No, si mbaya. Lakini kitu ni tunaona watu wengi wanapata hizo sasa unasema madhara ya dawa. So kuna madhara tunaona ambayo yanafanyika kwa mtu akitumia. Shida ni sana sana kuna damu nzito ambayo inafuata ukishatumia hiyo dawa. Unavuja kuvuja damu kweli kweli.
Naam.
Ndio.
Na hiyo ina athari kama zipi sasa? Ama kuvuja damu nyingi ni sawa tu?
Shida ukipoteza damu unajua unakauka mwili. So hiyo ndo tunaweza sema ni shida yake kwa hiyo upande.
Naam.
Lakini tunajua sana ambayo itafanya hata upasuliwe ni kupata ectopic.
Naam.
Yeah, mimba kwa mshipa.
Bikifim. Naam.
Lakini wacha tu nizungumzie hivi ndo watu wajue kwenye natoka. Ndio mimi ni gaina, lakini pia mimi ni Mkristo. So kwa kusema kweli sikubaliani na mtu kufanya mimba kabla ya kuolewa ama kuoa.
Kushiriki tendo la ndoa.
Exactly. Lakini kwa kusema kweli hata kuna hii no kufanya ngono ndio.
Oh, umemaanisha kushika mimba. Naam. Naam.
Tukiangalia survey ambayo ilifanywa KDHS ya mwaka 2014 ilionyesha asilimia 47 ya wanawake na asilimia 55 ya wanaume wanashiriki ngono by the time wanafikisha miaka 18. Kumaanisha vijana wetu nusu wao wanafanya ngono tupende tusipende. So hata tukizungumzia hili swala tunafaa kujiuliza, ndio wanafanya ngono. Sisi katika hospitali tunapata watoto wanakuja na mimba, wengine wanakuja wamejaribu kutoa. So sisi ndo tunafanya hayo, tunatibu hayo madhara. Wengine wanakuja na mashida za ugonjwa wa zinaa, unaona?
Naam.
So ukweli kuna shida, shida ipo. Sasa ndio mtu amefanya tendo moja ambalo si sawa, Alafu sasa hapa tunamuona anakuja na madhara, na sisi kama madaktari hatutaki madhara. Ndio unaona hapa anasema wengi wanakuja na shida ya kushindwa kuzaa. Unaona? Kwa sababu inatokea na madhara ambayo walifanya wakiwa wachanga. Alafu sasa hizi tunakuja kuona wakiwa wakubwa, wakati sasa wako tayari kupata watoto.
Naam.
So kwa kusema kweli ni shida ambayo tunaiona.
Lakini daktari, siku hizi wanaume wanasema kwamba hataki kuoa mtu kabla pengine ampe mtoto, nipe mtoto kwanza ndio nikuoe, nikuwe sure kwamba unaweza kuzaa. Alafu kuna wanaume pengine wanadada pia wanasema ai, heri kushiriki hili tendo kabla ya ndoa ndio tujue kama mtu ana uwezo.
Ni sawa unafanya hiyo test drive, alafu hampatani, mnaachana, alafu unakutana mwingine tena mnafanya test drive. Kwa kusema ukweli, nilifanya survey mimi mwenyewe katika hospitali kuu ya Kenyatta na nilipata wanawake ambao wanakuja na shida, at least wamekuwa na wanaume 6.
Naam.
Unaona? So kuna hawa watu wote umekutana nao, umepata madhara labda kutoka kwa mmoja wao, alafu unakuja hapa baadaye na shida ya kushindwa kuzaa. So hiyo test drive iko na madhara yake lazima.
Haifai. Bikifimbo, najua umemwangalia daktari, unangojea zamu yako uzungumzie test drive.
Nafurahi vile anasema vizuri, tena amesema vizuri sana.
Naam. Naam.
Watu waache kushiriki mambo ya ngono kama hujaolewa. Mtu kama hataki kukuoa aeke pete ndio umzalie, wachana na yeye. Hakuna mambo ya kuonja hapa, uonje hapa, uonje hapa, uachiwe. Unaachwa matahani alafu unahangaika. Alafu utolewa na watu wangapi? Jiko kwani inapikiwa na watu wangapi? Jiko hupikwa na mtu mmoja na mwiko moja. Hakuna chombo kinapikiwa na mwiko mbili. Kwa hivyo mbona unataka mwanaume anakuambia kuonjesha, kuonje huyu, aonje, aonje? Kwani wewe ulizaliwa uonjeshwe?
Na akisema anataka mtoto kwanza na akikuoa pengine hauna uwezo.
Mwache, mwache, yeye si mwanaume peke yake. Ndoa si ya watoto. Ndio maana huwa tunasema ukiolewa lazima uende counseling. Maanake kuna saa zingine mnaweza kosa pata watoto, ama pengine mwanaume anaweza kosa haizi kuzalisha, utafanya nini? Ndoa si ya watoto.
Na wale wanaosema pengine mwanamume hana uwezo wa kumridhisha. Sasa anataka ajaribu kwanza ndiye ajue, ndo akijiingiza katika ndoa ajue what to expect.
Unajua watu hawaelewi Kilobi. Kwa ndoa ngono si kila siku vile watu wanafikiria kwa akili zao. Ndoa ni kujengana na kukaa, si mambo na ngono. Ndoa ingekuwa mambo ya ngono, wanawake wengi tungekuwa tulishaachwa. Lakini watu huku vijana wanafikiria vile unajishebedua kama bado uko young, unafikiria ukiingia kwa ndoa mambo yatakuwa hivyo. Ndio naona wengi wanafanya hivyo, wakiingia kwa ndoa wanashindwa, wanasema huyu mwanaume siku hizi hanitaki. Lakini sio hivyo, ndoa si mambo na ngono. Wanawake wajielewe na hao wanaume pia wajielewe. Ukipata mwanaume kila saa anakuambia njoo nikuonje kwanza nijue kama unaweza shika mimba ndio nikuoe, kimbia mbio na miguu zako. Kuna wanaume huku wengi wako single wanatafuta mabibi hawajapata. Na hao wanaume wamekataa kuoa kwa sababu wanajua unapenda kuonja onja. Kwa hivyo jingoje, jitunze vizuri, jilinde, utapata mwanaume wako atakuwa ule Mwenyezi Mungu amekupangia. Mume kama ni ubavu wako atakupata. Kwa hivyo usipoteze muda wako unakimbizana na wanaume kuwa unaonjwa na kila mtu, alafu ukifika kwa ndoa lango lako lishakuwa debe.
Naam.
Mume anasema huu lango limedondoka, siezani na yeye. Kumbe ni wewe umeonjwa na mipini tofauti. Kwa hivyo wanawake warekebike, waache hayo maneno.
Bikifimbo, kuna wazazi ambao wanawapeleka watoto wao kufanyiwa family planning. Unasema nini? Kwa sababu wanaona mtoto wake amefika umri wa miaka 14 na kidogo anagundua amejua mambo ya utu uzima. Sasa kwa sababu hataki wajukuu ama sijui hataki aibu ama anataka mtoto amalize shule, anawapeleka kwa daktari, wanadungwa sindano, wanapewa tembe na kadhalika. Utasema nini kuhusiana na wazazi hao?
Kilobi, unajua siku hizi tunaishi kwa society haina mwelekeo siku hizi. Makanisa yametulet down, nini mosque pia zimetulet down. Yaani siku hizi vijana hawakalishi chini kuongelesha waambiwe maadili hapa mbele yako vipi. Wewe kama mzazi unampeleka mtoto wako aenda akadungwe sindano, ama unampeleka kwa daktari kama Diana hivi aenda awekewe Norplant, awekewe coil, akili yako inasema nini? Unamfundisha mtoto wako unamwambia basi nenda kashiriki ngono lakini usiniletee mimba. Je, ugonjwa ukikuletea ukimwi utasema nini? Ama akiumia kizazi, maanake mtoto mdogo akianza kushobokea watu wazima, kizazi chake kinaumia. Utaenda kumtafuta umwambie mtoto wangu sasa kizazi kimeinuka kimeenda chini, hebu nishonee mtoto wangu nimtengeneze. Mbona wazazi hawana akili siku hizi? Kaa chini na mtoto wako mwambie ngono ni ya watu wazima. Watoto wafundishwe haya maneno, waambiwe no sex until you get married. Hapo ndio wazazi wametelekeza, maanake siku hizi vile tulisema last week mambo ya mitandao. Unaacha mtandao, mtoto wako anaangalia zile pornography, pia anataka aenda ajaribu. Kaa na mtoto wako chini, ongea naye, lakini usimfundishe mtoto mambo ya family planning. Muelezee, mwambie it is wrong to engage in sex.
Naam. Daktari, wewe ni Mkristo. Mzazi aje kwako aseme mtoto wangu mwenye umri wa miaka 15 nimegundua kwamba anashiriki tendo la ndoa, pengine amemuona na kijana jirani. Kwa kweli huyu ni mzazi ambaye anahisi kwamba mtoto wake bado ni mdogo, anataka mtoto amalize shule, hataki apate aibu na athari ambazo zinatokana na ujauzito mtoto akiwa mdogo. Akwambie daktari, nisaidie, umwekee, mdunge sindano ama umfanyie chochote, utakubali?
Ama utamshauri vipi? Najua kuna wazazi wengi huko nje wanatutazama wanafikiria hivyo pengine.
No, wacha tuseme ukweli.
Naam.
Kuna wale wenye wamekuja kwa ofisi na kwa kusema ukweli ni jambo gumu sana ambalo nimeshindwa sana kuweza kufanya. Sababu unaweza pata wanakuja hata wanakuuliza anawezaje shiriki ngono vizuri zaidi. Na unashindwa, huyu ni mtoto hata hajafikisha miaka 18. Ukiangalia katika katiba ya Kenya, mtoto kama huyu hata hafai kushiriki ngono, hawezi patiana kibali ya kushiriki ngono. So mambo kama hayo yananipa wasiwasi kwa kusema kweli, na kwa sababu ya kwenye mimi nasimama, unanipata naanza kuzungumza tofauti kwa hayo maneno. So na jinsi nilivyosema, hawa watoto wanashiriki ngono, tupende tusipende, wanashiriki ngono. Lakini cha muhimu, utapata watu wengi wanaogopa kushika mimba na si kupata magonjwa ya zinaa. So watu wakija, badala ya kutafuta haya madawa ya family planning, kwa sababu ndio tunasema kuna madhara hayo, hata hayajalishi. Kenye huyu mtu anahitaji kutumia ni condom.
Naam.
Unaona? Sababu tunajua condom itakusaidia kutoka kupata mimba na pia itakuprotect kutoka magonjwa ya zinaa. Na ukiwa sawa, usipopata hizo shida, tunajua baadaye wakati uko tayari kupata watoto wako utaweza kupata. So kwenye mimi nasimama nasema hivi, hawa wamekuja, watashiriki ngono upende usipende. Jambo ambalo unaweza kufanya ni labda uwape mawaidha, wajue waweze kuheshimu miili zao. So mtu akiheshimu mwili wake kutoka tukianzia hapo, anaweza kumwambia mtu ambaye anakuja kutaka ngono, hapana, sitaki kufanya hivyo.
Naam.
Ndio.
Na basi daktari, kuna Salim kutoka Mombasa anapiga simu, nadhani ana swali. Salim, iwapo unanipata, hujambo kaka?
Sijambo.
Naam, karibu kwenye Nususi ya Jinsia. Salim, zungumza nasi.
Naam, nakupata vizuri.
Haya, punguza sauti ya televisheni yako ili tupate kukusikia vizuri.
Ah, sawa, napunguza.
Naam, zungumza nasi.
Tayari nimepunguza.
Naam, zungumza nasi.
Alikuwa nauliza hii jambo la ngono, kama unafanya ngono mara kwa mara, huwa kuna function gani ambayo itatokea ya madhara yoyote?
Naam. Naam.
Nilikuwa nauliza swali kama hilo.
Naam. Haya, asante sana Salim.
Maana
Haya, Boniface kutoka Elgeyo Marakwet, zungumza nasi. Boniface? Boniface? Naam, kidogo mtazamaji tumempoteza Boniface kutoka Elgeyo Marakwet, natumai akijaribu tena kutupigia simu atatupata. Je, kuna madhara ya kushiriki tendo la ndoa mara kwa mara? Huyu ni Salim.
Tendo la ngono?
Naam, tunasema tendo la ndoa.
No, hamna shida. Oh, la ndoa.
Naam.
No, hapana, mnaweza fanya mara nyingi jinsi mnavyoweza.
Naam.
No, hamna shida hapo kabisa.
Naam.
Ndio.
Naam, Bi Kifimbo.
Shida ni ukibadilisha. Leo uko na huyu, uko na huyu, kesho uko na huyu.
Naam.
Manake lango ni moja, lakini unapata mwiko ni tofauti. Hapo ndio unapata lango linadondoka.
Naam. Naam. Je, tuzungumzie tukimalizia. Wanaume hawapendi kutumia mbinu za kupanga uzazi. Hata akikuwa miaka 70 ama hata 80, anasema hapana, mama aende. Na kuna wamama ambao wanasema kabisa wameshindwa na hizi mbinu, kila anayojaribu ina athari. Je, ni jamii ama ni nini hasa? Nitaanza nayo Bi Kifimbo, ni kwa nini wanaume hawapendi? Hata akiwa na watoto 20 bado anafikiria kwamba hapana, sitaki kufanya hivyo, pengine nitahitaji watoto wengine. Na vile vile kutumia mipira, wanasema haezi tumia mpira kwa mke wake.
Unajua, si unajua mke wake anasema yeye anataka nyama kwa nyama, vile wenyewe wanasema wataki karatasi. Na jamii pia inasema mwanaume anaweza zalisha mtu yote. Unajua wanaume wanaweza zalisha hata wakiwa 80, hata wakiwa 70. Lakini wanawake tumedudimishwa sana na hizi mambo za family planning. Wanaume wanafaa waongeleshwe, watafute pia wao basi hiyo family planning. Manake imeleta madhara kwa wanawake kuliko kwa wanaume.
Naam. Daktari, utawaambia nini mume na mke wakija kukuona na mke kabisa ameshindwa na hizi mbinu, utamwambia nini mume?
Ni jinsi alivyosema. Baadaye mwanaume anaweza kupata watoto na watu wengine, lakini ni responsibility yako kama mwanamke kuchunga mwili wako. So tuseme kama umefikisha wale watoto ambao ulikuwa umepanga kufikisha, kama ulikuwa umepanga kufikisha watoto watatu, wanne ama nane, bora tu umefikisha ile kiwango yenye mwili wako inaweza ambayo unaweza, ni vizuri kufungia hapo kwa kusema kweli.
Naam, naam.
So kama unapata madhara na aina zote, unaweza funga.
Naam.
Tubes.
Naam. Haya.
Alafu unajua wanawake wengine wanafikiria ukizaa watoto wengi ndio kumweka mwanaume ukae naye, lakini mwenyewe unaumiza mwili wako. Kwa hivyo tumia akili yako.
Naam. Na mtazamaji, umeweza najua kujifunza neno moja au jingine kuhusiana na swala zima la kupanga uzazi. Nikiangalia tu kwenye mtandao wa Twitter, pengine mwelekezi akiniruhusu nisome moja mbili. Tuliuliza, je, mbinu za kupanga uzazi huathiri hamu ya mapenzi katika ndoa ama mahusiano? Na vile vile tukauliza ni kwa nini wazazi wengi wanahusisha watoto na mbinu hizi za kupanga uzazi. Eric Queen anasema kwamba ni kuogopa aibu wakati wasichana wao wanapachikwa mimba, ni vyema kuwafunza kutumia mipira kwa sababu ya magonjwa kama vile ukimwi. Alex Omari anasema watoto ambao wanashiriki ngono tuzuie mimba za mapema, ndio zenye madhara, si njia za kuzuia mimba. Niko naye hapa Rakula anasema wanaume wachukue hawa wanadada jinsi walivyo, kama wako tayari kuwaoa, bali sio kuwakosea heshima. Alafu pengine mwisho kabisa nikiangalia hapa Rakula tu anasema wasichana waache. Hiyo imekuwa kama ngumu kidogo kusoma hewani. Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi na kushirikiana nasi katika makala haya ya Nususi ya Jinsia. Natumai mmeweza kujifunza moja au jingine. Wazazi, muache kuwapa watoto wenu dawa za kupanga uzazi, muweze kuwafundisha maadili ili wawe watu wazima na waweze kuamua ni njia ipi wangependa kwenda. Asante sana daktari kwa kuweza kufika. Bikifimbo, shukran sana. Mtazamaji, Mola akiridhia tutakutana wikendi ijayo. Mimi ni Mary Kilobi, namwona Ivono Kwara Matole ashafika kwenye studio. Nina uhakika amekuletea mengi, basi usibanduke, salia papo hapo. Kwa heri kwa sasa.